Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال: كنت في بيت أم هاني بنت أبي طالب رضي الله تعالى عنها واسمها فاختة ليلة الاثنين ليلة 27 من رجب سنة 8 من البعثة، وكان عندها فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعمرها 9 سنين إلى آخر الحديث. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, leo tutazungumzia kisa cha al-Isra na al-Mi'raj kama tulivyoahidi, na inshallah kama tunavyojua kisa hiki ni kisa kirefu sana. Hapa tuna kitabu ambacho kina takriban peji 50, na kitabu hiki hakina kitu kingine ndani yake isipokuwa ni kisa cha Isra na Mi'raj peke yake, kufahamisha kwamba kisa hiki ni kirefu sana, na tumesikia mara nyingi kisa kama hiki kwa riwaya tofauti tofauti, kwa asalib za mashekhe tofauti tofauti, lakini mara nyingi kisa hiki huwa hakitolewi chote mwanzo mpaka mwisho, labda zile sehemu au wale mashekhe ambao kwamba hukipangia kwa siku 10 au kwa mwezi mzima au kwa masiku kadhaa, ndio pengine huwa kidogo chaweza kukava alal aqali kikaenda mpaka 70 au 80%, lakini ni nadiri sana kupata kisa kama hiki mwanzo mpaka mwisho. Kwa maana hiyo, leo tutaeleza kisa cha Isra na Mi'raj, hatutoeleza, tutasoma kama kilivyoandikwa katika kitabu, na pia sione kama tutamaliza, lakini inshallah tutaomba wakati na tuweze kusonga songa, tuweze kupata mingi kwa muda mfupi, kwa kiasi ya uwezo inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atatuwafikishia kila la kheri. Asema Ali ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi hii imepokelewa na Sayyidina Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema kwamba siku moja nilikuwa katika nyumba ya Ummi Hani ambaye ni mtoto wa Abi Talib radhiallahu ta'ala anha, na jina la msichana huyu ambaye kwamba limetajwa kama Ummi Hani, jina lake ni Fakhita. Kisa hiki kitasemekana kwamba ilikuwa ni siku ya kuamkia Jumatatu, usiku wa 27 katika mwezi wa Rajab, na nafikiri leo tulipokuwa tukitaja tarehe tulikosea kupitia kwa zile akwali za watu tofauti tofauti, kwenye kusema leo ni 26, leo ni 27, lakini inshallah ni muhimu kila mmoja aangalie kwamba leo tarehe ngapi, ili aweze kujua kwamba siku ya kufunga Isra na Mi'raj itakuwa ni siku gani. Wengine wametuambia kwamba leo ni 25, wengine wamesema leo ni 26 wa hakadha. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha tarehe ili kila mmoja ajue kwamba ni siku gani ya kufunga Isra na Mi'raj. Kwa fupi, hadithi hii inasema kwamba siku hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa nyumba ya huyo Ummi Hani siku ya kuamkia Jumatatu. Siku yenyewe ilikuwa ni kuamkia tarehe 27 ya Mwaka wa 8 kutoka bi'tha, yani kutoka tumilizwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa miaka 8. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema alikuwa pamoja na Nana Fatima Az-Zahra radhiallahu ta'ala anha alipokuwa umri wake ni miaka 9, na alikuwa hajaolewa na Fatima, kuolewa na Sayyidina Ali ambaye kwamba ndiye mume wake wa mwanzo na wa mwisho, kwa sababu Sayyidatina Fatima aliolewa ikiwa ni Al-Madinah Al-Munawwara, na hapo ni kabla ya hijra. Naam. Mara sema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nikasikia mlango ukibishwa, akatoka na Fatima ili aweze kuona nani aliyeko mlangoni. Akamwona mtu ambaye kwamba ana pambo na ana mavazi ambayo kwamba ni ya kiajabu, na mtu huyo alionekaniwa na Fatima alikuwa ana mbawa mbili za rangi ya kijani. Mbao zenyewe zilikuwa ni ndefu ambazo zimeziba upande wa mashariki na zimeziba upande wa magharibi. Anasema kwamba mtu huyo katika kichwa chake alikuwa na taji ambalo kwamba limepambwa na dur na jauhar. Dur na jauhar ni miongoni mwa mawe ambayo ni mawe ya thamani, kama tunavyojua sisi tunajua dhahabu na fedha tu, lakini kuna lulu, kuna marjani, kuna yaqut, kuna dur, kuna jauhar wa hakadha. Kwa hiyo huyo bwana alionekaniwa mlangoni, aliyebisha mlango alikuwa amevalishwa taji ambalo lilikuwa limepambwa na ad-durru na al-jauhar. Huyo bwana alikuwa ameandikwa katika uso wake, mwenye kugonga mlango alikuwa ameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na Fatima alipomwona mtu huyo akamuuliza, wataka nini? Huyo bwana akamwambia, namtaka Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Fatima akarudi nyumbani na akaingia akamwona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia, baba, aliyeko mlangoni ni mtu ambaye kwamba amemshangaza, na manake nimeshtuka yale ambayo kwamba nimeyaona kwake yeye na sijawahi kuona manake mtu kama huyo kabisa. Ameniambia mimi namtaka Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akatoka, alipomuona Bwana Mtume akajua kwamba huyu ni Jibril alayhi salam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipomuona Sayyidina Jibril, Jibril akamwambia, as-salatu wassalamu alayka ya habib al-khalqi wa sayyid al-khalqi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ewe ndugu yangu Jibril, je, umekuja na wahi ama umekuja tulikuwa na miadi na promise ulikuwa uje, ama kuna jambo ambalo kwamba limezuka ndio lilokuleta hapa? Sayyidina Jibril akamwambia, ya habibi, simama na uvae nguo zako na utulize moyo wako, fa inna fi hadhihi lailati tunaji rabbaka, sababu wewe katika usiku wa leo utamuita Mola wako na utamnaji, manake utamlingania Mola wako na utamuita Mola ambaye hachukuliwi na pepesi wala usingizi, yani hasinzii wala halali. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, niliposikia maneno ya ndugu yangu Jibril alayhi salam, nikainuka nikasimama hali ya kuwa nina furaha na bashasha, na nikakaza nguo zangu na nikatoka nikaenda mpaka mahali ambapo kwamba nikamwona Buraq amesimama na Jibril ndiye aliyomshika Buraq akimuongoza. Asema nilipomwona Buraq nikaona kwamba Buraq ni kipando ambacho kwamba au ni mnyama ambaye hafanani na wanyama wote. Ni mnyama ambaye kwamba kimo chake ni juu ya punda na kiko chini ya farasi. Maana farasi na punda hufanana kimaumbile, lakini farasi ana kimo kidogo na punda ni mfupi. Sasa huyu Buraq alikuwa kimo chake ni katikati ya punda na farasi. Asema ana uso kama uso wa mwanadamu na mwili wake kama mwili wa farasi, na yeye ni mnyama ambaye kwamba ni mbora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Na asema harufu yake ilikuwa ni harufu nzuri sana ambaye kwamba ni harufu ya manukato ya hali ya juu. Mnyama huyo alikuwa aking'ara kwa nuru na masikio yake yatokamana na azumurrud al-akhdar. Zumurrud vile vile ni moja kati ya vitu vilivyokuwa na thamani. Kwa hiyo ilikuwa ni zumurrud ambayo kwamba ni ya rangi ya kijani. Asema macho yake ni mfano wa nyota ama mwezi ambao kwamba ina mwangaza kama Jua, yani ishara ya kwamba zilikuwa macho yake yalikuwa yanang'ara sana. Naam. Asema mtu huyu au mnyama huyu alikuwa amepambwa na aduru na aljauhar. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumsifu mnyama huyu vile alivyokuwa au kipambo hiki ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Naam. Asema pumzi zake zilikuwa ni kama pumzi za mwanadamu. Akasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nilipomwona Buraq nikastaajabu sana. Jibril akamwambia, tangulia ya Habib Allah na upande. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliamrishwa na Sayyidina Jibril atangulie na ampande al-Buraq. Asema nikatangulia ili niweze kumpanda Buraq. Buraq akatetemeka na akacheza cheza na manake akakataa na kurukaruka kama namna anavyoruka samaki wakati anapotiwa katika lile yema au kile kifaa cha kumtegea na kumshikia samaki. Yani kifupi ni kwamba Buraq akakataa kupandwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Sayyidina Jibril alipomwona Buraq kwamba yuwa sita sita ama yuwarukaruka asipandwe na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Sayyidina Jibril akamwambia Buraq, uskun, tulia ya Buraq. Je, wewe hujeri? Manake kumkimbia mtu ambaye kwamba yeye ndiye Bwana wa viumbe wote na yeye ndiye kipenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akamwambia Buraq, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ameniumba mimi na akakuumba wewe, hujawahi kupandwa maisha yako kuanzia uumbwe na mpaka hii ya leo, hujawahi kupandwa na kiumbe ambaye kwamba ni mtukufu zaidi ya kiumbe kama hiki. Leo wewe warukaruka na wakataa kupanda naye. Buraq akasema, mimi nishapandwa na Adam ambaye kwamba ni kiumbe kilichochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nishapandwa na Ibrahim ambaye kwamba ni bui na marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jibril akamwambia, ya Buraq, kama wewe umepandwa na Sayyidina Adam, umepandwa na Sayyidina Ibrahim, basi huyu ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ametumilizwa kwa viumbe vyote ambao kwamba viko baada yake yeye. Huyu kiumbe ambaye kwamba wakataa kupanda na yeye, yeye ni bora kuliko watu walioko mbinguni na watu walioko katika ardhi. Kibla cha huyu mtu ni Al-Kaaba na dini yake ni Uislamu, na viumbe vyote watatarajia shufaa ya huyu mtu siku ya Kiyama, na pepo kwa mkono wake wa kulia na moto kwa mkono wake wa kushoto. Atakaye muamini huyu ataingia peponi na atakayemkadhibisha basi ataingia motoni. Hayo maneno ya Sayyidina Jibril yomwambia Al-Buraq kumtoa haya na kumjeresha Kiswahili au Kibajuni. Buraq akaona haya na akasikiliza yale maneno, akasema, E Jibril. Buraq yomjibu Sayyidina Jibril amwambia kwamba mwambie huyu mwenye uso wa kung'ara, yani maanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie huyu mwenye uso wa kung'ara na kipaji cha uso ambacho kwamba kina mwangaza, vile vile mwenye mashavu ambayo ni mekundu, na vile vile mwenye haudh ambao kwamba ni Al-Kauthar, vile vile mwenye shufaa ambao kwamba ni shufaa kubwa siku ya kufufuliwa, aniingize na mimi katika shufaa yake ili niweze kummakinisha, niweze kumwacha au pande mgongo wangu. Buraq anamwambia Sayyidina Jibril amuombe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye Buraq aweze kuingia katika shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama. Akikubali hilo, nitamwachia anipande katika mgongo wangu na akanyage shingo yangu, na atakapokanyaga shingo yangu mimi nitazidi fakhri, kwa sababu shingo ndio mahali tukufu ya kiumbe au mwanadamu bilkhusus. Kwa hiyo mtu anapokanyaga shingo huwa ni idhlali ya hali ya juu sana. Sasa Buraq amwambia Sayyidina Jibril, mwambie nikubalie mimi niwe na mimi nitaingia katika shufaa yake, nitamkubali apande mgongoni kwangu na nitakubali anikanyage shingo yangu, na atakapo nikanyaga shingo yangu basi mimi nitapanda daraja na nitazidi fakhri yangu katika viumbe vyote, na yeye huyu ndiye atakuwa rafiki yangu siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia Buraq, anta fi shafaati, wewe ushaingia katika shufaa yangu. Sallu ala Muhammad. Naam. Na wewe Buraq ndio utakayekuwa kipando changu siku ya Kiyama.
Buraq akakurubia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah anasema farakibtuhu fasara jariyan baina as-samai wal ardi, nikampanda akawa buraqi waruka na kwenda baina ya mbingu na ardhi, yani safari ndio imefanya nini, imeanza. Jibril akaniita baada ya kuwa safari imeanza tunakwenda. Saidina Jibril akaniambia shuka ya Muhammad hapo ulipofika uswali raka mbili. Bwana Mtume anasema nikashuka nikaswali raka mbili. Nikamwambia Jibril, kwa nini umeniamrisha kushuka kuswali hapa? Saidina Jibril akamwambia ya Habiballah, hii mahali inaitwa Wadi al-Aqiq. Kisha nikapanda tukasafiri tena kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopenda tuende. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikasikia sauti kutoka upande wa kulia, sauti ikiniambia kwamba Muhammad, simama, mimi ni mnasihi wako na umma wako. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikaenda sikusimama, na hiyo ilikuwa ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokusimama. Tukatembea tukaenda, mara nasikia sauti nyingine upande wa kushoto yanambia Muhammad, simama, mimi ni mnasihi wako na umma wako. Bwana Mtume anasema nikatembea nikaenda na sikuzunguka, na hiyo ilikuwa ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokuzunguka na kutokusimama. Tukaenda tukatembea, mara tukamwona mwanamke ambaye kwamba ameachilia nywele zake, ana mapambo yote ambayo kwamba anaweza kutamaniwa aliyoumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ana mavazi ambayo kwamba yametokamana na jawahir na adurru na aliyaqut. Uzuri wake umetokeza kwa kiasi ambapo kwamba waweza kumshtua mtu. Naam, huyu mwanamke yuaniita, anaambia ya Muhammad, simama, nataka kuzungumzisha kwa sababu mimi nataka kunasihi, ni mimi ni mnasihi wako wewe na umma wako. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema nikatembea sikusimama, na hiyo ilikuwa ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatembea mara nikashtuka tuko Baitul Maqdis. Nikishtukia upande wangu wa kulia kuna kijana barobaro ambaye kwamba alikuwa na nguo nzuri ambazo kwamba amezivaa na ana harufu nzuri sana huyu kijana. Anasema huyu kijana aliponiona alikuja mbele yangu na akanisalimia na akanikumbatia na mimi nikamkumbatia, kisha akapotea. Nikamwambia Jibril, hebu nieleze kuhusu yule mtu wa kwanza ambaye kwamba aliniita njiani, unieleze na habari zote ambazo kwamba nimeziona. Sayyidina Jibril akamwambia, yule aliyokuita wa kwanza yule alikuwa ni mlinganiaji wa Kinasara wa Kikristo. Lau ungemjibu ya Muhammad, la tanassarat ummatuka, umma wako ungekuwa ni wanasara wote. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Ama yule wa pili aliyokuita, yule alikuwa ni mlinganizi wa Kiyahudi, na lau ungemuitikia basi umma wako wote wangekuwa ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Ama yule mwanamke ambaye kwamba tulimuona aliyekuwa amejitolea na ameeneza nywele zake na aliyekuwa ana mapambo na aliyekuwa na uzuri wa hali ya juu, fatilka dunia, yule mwanamke alikuwa ni dunia ya Muhammad. Na lau ungekuwa ni mwenye kumuitikia, ungemuitikia, basi umma wako ungechagua dunia kuliko akhira. Ama yule ambaye kwamba ulimsikia akipiga kelele, ile ni sakhra, yani ni jiwe ambalo kwamba lina miaka 500 la teremka. Na hii saa tulionao sasa, baada ya kuwa lateremka jiwe kama lile kwa miaka 500, huu wakati ambao kwamba ulikuwa ukikuita wewe, limetulia jiwe kama lile katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ndugu yangu Jibril, na yule kijana ambaye kwamba ni mzuri aliyokuja akanisalimia akanikumbatia alikuwa ni nani? Sayyidina Jibril akamwambia, ya Habib Allah, hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umma wako wataishi wakiwa katika hali ya imani, kwa kuwa wewe yule aliyekuita kijana ulimuitikia na akaja akakumbatia, ishara ya kwamba ile ni dini na umma wako watakumbatia dini inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuikumbatia dini yetu inshallah. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akiendelea kueleza anasema, kisha Jibrili akanitangulia akaenda Baitul Maqdis na mimi nikamfuata. Mara nikamwona Sayyidina Jibrili amenitokea, ana vitu au vyombo vitatu kama glasi tatu amezibeba, ana glasi ya maziwa na glasi ya tembo au inaitwaje pombe, Na chombo cha tatu kina maji. Sayyidina Jibril akanambia, kunywa Muhammad, katika hivi vikombe vitatu unachotaka kunywa. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikachagua nini? Maziwa, nikanywa, nikabakisha maziwa kidogo tu, sikunywa yote. Sayyidina Jibril akanambia, ya Muhammad, umechukua tabia ya dini ya Kiislamu, ndio yale maziwa uliofanya nini? Uliochukua. Naam. Ama ungechukua ile pombe basi umma wako wote ungepotea, na lau ungechukua maji ukanywa basi umma wako ungeghariki, yani ungezama kwa maji. Na lau yale maziwa uliokunywa, lau ungeyanywa yote, basi asingeingia mtu motoni katika umma wako. Sallu ala Muhammad. Lakini ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, kuna mtihani, kuna wale ambao kwamba watakubali mtihani huu wataupita, na kuna wale ambao kwamba watakwenda na maji kama tunavyoona, na tusijimakini kwamba sisi tumefaulu. Mwenyezi Mungu inshallah atuthibitishe na atujalie tu tumefaulu. Hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mmoja atafanya amali za watu wa peponi mpaka ibaki kidogo kuingia peponi, atakufuru, ataingia motoni, waliyadhu billah. Na wale tunaoona Waislamu, mwingine atafanya amali za watu wa motoni mpaka ibaki kidogo kuingia motoni, atapiga shahada, atakufa, ataingia wapi? Ataingia peponi. Mwenyezi Mungu inshallah tunusuru. Usijimakini kwamba waswali au kwamba ni Muislamu ukadharau wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akaambiwa, yale maziwa uliokunywa umebakisha kidogo, yale uliokunywa mengi umma wako wengi watakuamini na wataingia peponi, na yale maziwa kidogo ulioyaacha, lau ungekunywa yote, basi umma wako wote ungekuamini na ungeingia peponi. Hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Nikasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, ya Jibril, basi niregeshee ile glasi la maziwa nipate kufanya nini? Nipate kumaliza. Sallu ala Muhammad. Yani rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ni mambo ambayo alikuwa hayajui, lakini kwamba sasa amejua, ataka umma wake wote ufanye nini? Waingie peponi. Rudda alayya alqadha ya Jibril, niregeshee kile kikombe. Saidina Jibril anamwambia haihata ya Muhammad, ishakwisha, qudhiya al-amru, mambo yashahukumiwa na Mwenyezi Mungu, wajaffa al-qalam, na kalamu mfanya imekauka, haiandiki tena. Ule wino uliokuwa uandike umeandika, baada ya kuandika ile mara ya kwanza ushafanya nini? Ushakauka, hakuna tena. Naam, mambo yashahukumiwa na wino ushakauka kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahukumu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kana dhalika fil kitabi mastura, hayo tayari yalikuwa yashafanya nini? Yashaandikwa katika Al-Lawhul Mahfuz. Anasema Rasulullah alayhi salatu wassalam, kisha Sayyidina Jibril akanichukua mimi mpaka akanipeleka katika ile sehemu kwa kwamba inaitwa As-Sakhra. Sakhra ni ile mahali ambapo Mtume alianza kupanda kutoka mbinguni kwenda wapi? Kwenda katika samawati, alipomwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mara nikaona ile sehemu kwa kwamba ndio tutafanyia kupanda, inaitwa Al-Mi'raj. Naam, imesimamishwa pale katika ile sehemu inaitwa As-Sakhra, imeelekeana na mbingu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema sikuwahi kuona kitu ambacho kwamba ni kizuri kuliko ile sehemu ambayo kwamba nimekwenda ili ndio nianze kupanda. Imetengenezwa na dhahabu na imetengenezwa kutokamana na fedha na imetengenezwa kutokamana na azabarjad na kutokamana na yakut ambayo kwamba ni nyekundu. Tulipofika hapo, anasema Sayyidina Jibril akanikumbatia katika kifua chake na akanifinika kwa zile mbawa zake ambazo kwamba ni kubwa, na akanishumu na akanibusu katika macho yangu. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jibril akamfanyia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mambo kama hayo. Kisha Sayyidina Jibril akamwambia, ya Muhammad, irqa, panda. Nikapanda mimi na Jibril. Asema macho yangu yakawa yamechanganyikiwa kutokamana na makamati ya wale watu ambao kwamba ni mutaabidina, watu wanao muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nikaona malaika ambao kwamba hakuna anayeweza kudhibiti kiasi yao na idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawachoki. Na nikaona nyota ambazo kwamba zaning'inia kama namna hizi taa zinavyoning'inia katika misikiti. Maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema nyota ambayo kwamba ni ndogo niliyoiona ni kubwa kuliko jabali kubwa unalolijua katika ardhi. Yani jabali lolote ambalo kwamba wewe walijua kwamba ni kubwa, basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema nyota ndogo niliyoiona ni kama hilo jabali kubwa.
Kisha tukapanda tukaenda mpaka katika wingu wa dunia, yani tarfat ain, tushafika katika wingu wa kwanza, na ambapo baina ya ardhi na wingu wa dunia ni mwenendo wa miaka 500. Yule ambaye ataka kuhakikisha najaribu kupanda na hesabu miaka baadaye. Naam, nasema na vile viguzo vya mbingu ni mfano huu. Nasema Sayyidina Jibril akagonga mlango, akaulizwa ni nani huyo? Akasema ni mimi Jibril. Akaulizwa uko na nani? Asema niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa muuliza, je, huyu Muhammad ametumilizwa? Akasema naam. Wakasema marhaban bika wa biman ma'aka fa ni'mal maji'u jaa. Marhaban bika manake karibu wewe Jibrili, na karibu na yule ambaye kwamba uko naye wewe pamoja, yani mtu mzuri ni huyo ambaye kwamba ametujia kwa kikusudia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na wewe vile vile fa ni'mal maji'u, maji'u kuma, manake majilio mazuri au watu wema wenye kuja ni huku kuja kwenu nyinyi, wewe Jibril na Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Wakatufungulia mlango na tukaingia, mara tukaona mbingu ambapo kwamba mbingu yenyewe yatokamana na moshi. Mbingu yaitwa Ar-Rafi'a, yani kitu kilichoinuka. Tulipoangalia katika mbingu hiyo, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hakuna mahali pa kukanyaga isipokuwa kuna malaika, yani kila mahali kuna malaika ambao kwamba wamejaa katika sehemu kama hiyo, ima malaika amerukuu au amesujudu. Nikaangalia, nilipoangalia mara nikaona mito miwili mikubwa. Naam, nikamwambia Jibril, ni nini hizi? Akanambia hii ni mito miwili, mmoja unaitwa Nahar Nil na mmoja unaitwa Nahar Al-Furat. Naam, mito hii miwili asili yake yatokamana na pepo, yani yatoka peponi. Mara nikaona mto mwingine ambao kwamba una jumba ambalo kwamba limejengwa na lulu na zabarjad. Naam, nikapiga mkono wangu katika jumba hilo. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mara nikashtukia miski imemiminika. Namuuliza, ya Jibril, ni nini hii? Sayyidina Jibril amwambia, hadha al-kauthar alladhi khabba'ahu Allahu laka, hii ni ile kauthar ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba inna a'tainaka al-kauthar, ambayo Mwenyezi Mungu amekufichia siku ya Kiyama. Ndio hiyo ambayo umeiona. Naam, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikaangalia, mara nikaona malaika mkubwa ambao kwamba ana umbile kubwa, na yeye amepanda katika farasi ambao kwamba farasi mwenyewe ameumbwa kutokamana na nuru, na ambaye ana pambo kutokamana na nuru vile vile. Amewakilishwa na malaika 70 na amepambwa na sampuli za mapambo tofauti tofauti. Naam, hao malaika 70 nasema kwamba kila mmoja katika mkono wake ana ala fulani kwa kwamba ni ya kivita, lakini yatokamana na nuru, na wao ni majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoasi mtu yoyote katika ardhi, wananadi katika ardhi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia fulani ibn fulani, na hao malaika nao wanamkasirikia. Naam, wakati mtu anapotubia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tauba akamsamehe madhambi yake, basi wao vile vile wananadi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamridhia fulani ambaye kwamba ametubia, basi na hao malaika nao wanamridhia huyo aliyekuwa ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza Sayyidina Jibril, huyu malaika ambaye kwamba ni mkubwa ni malaika gani au ni nani huyu? Sayyidina Jibril akamwambia huyu anaitwa Ismail ambaye ndiye mshikaji wa mbingu ya kwanza. Karibia hapa karibu kwake na umsalimie. Asema nikakaribia nikamsalimia, akanirejeshea salamu na akanipongeza kwa mambo ambayo kwamba ni mazuri. Naam, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa bishara, akanambia kuwa na bishara na furaha ya Muhammad, kheri yote iko kwako wewe na kwa umma wako mpaka siku ya Kiyama. Nikasema alhamdu wa shukru, nikamshukuru Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema tukaenda au nikatangulia mbele yake, mara nikamuona malaika mwingine ambaye kwamba nusu yake ni barafu na nusu ya pili ni moto. Maajabu ambayo kwamba niliyaona ni kwamba moto hauyayushi barafu wala barafu haizimi Haizidi moja. Naam. Malaika huyo ana vichwa 1000. Katika kila kichwa kuna nyuso 1000. Katika kila uso kuna midomo 1000. Katika kila mdomo kuna ndimi 1000. Kazi ya hizo ndimi ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha 1000. Kila lugha haifanani na lugha nyingine. Na katika tasbihi zao ambazo kwamba wanasoma wanasema subhana man allafa baina thalji wan nar, ya man allafa baina thalji wan nar, alif baina qulubi ibadika almu'minina. Naam, malaika tunaqulu amin. Anasema au malaika tunawaona ambao kwamba ndimi zao wanamsabihi Mwenyezi Mungu tasbiha, wanasema ni hii hapa, wanasema subhana man allafa baina thalji wan nar, ametakasika yule ambaye ametia mahaba na umoja baina ya moto na nini na barafu, ambapo si kawaida kidunia, upate kufahamu utendakazi na nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametakasika yule ambaye kwamba ameweka umoja baina ya barafu na moto. Na ewe Mola uliyeweka umoja baina ya barafu na moto, tunaomba kwamba uweke mahaba baina ya waja wako waliokuwa wamekuamini, na malaika wanasema amin. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza Sayyidina Jibril, huyu ni nani? Sayyidina Jibril akamwambia huyu ni malaika ambao kwamba ameakilishwa katika pambizo za mbingu, na yeye ndiye malaika ambao kwamba ni mwenye nasaha zaidi kwa binadamu wote. Naam. Kisha malaika wakapiga safu kwa kwamba walikuwa wamesimama mbele nyuma ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Rasulullah anasema Sayyidina Jibril akanitanguliza nikaswali au nikawaswalisha raka mbili, na hapo tujua kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hajafika mbinguni kupewa nini? Kupewa swala. Ndio anasema kwamba nikawaswalisha raka mbili ala millati Ibrahim al-Khalil, yani swala niliyoswali niliswali kwa mila ya Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Asema kisha tukaanza kupanda katika mbingu ya pili kwa tarfat ain, kupepesa tayari tushamaliza, tushapanda katika wingu wa pili, tushafika ambapo baina ya wingu wa kwanza na wingu wa pili kuna mwenendo wa miaka 500. Sayyidina Jibril akagonga mlango, wakamuuliza ni nani? Wakasema mimi ni Jibril. Akaulizwa kuna nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, Muhammad ametumilizwa? Akasema naam. Akaambiwa pongezini au karibuni wewe Jibril na yule ambaye kwamba uko naye. Wakafunguliwa mlango na tukaingia. Asema mara tukaona mbingu ya chuma. Ile ya kwanza ilikuwa ni mbingu ya moshi, ni mbingu ya chuma ambayo kwamba haina manake kiunganishi wala haina mahali ilipokatika. Hiyo mbingu inaitwa Al-Maun. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikamuona malaika au nikaona ndani yake malaika ambao kwamba wamepanda juu ya farasi, wamejipamba na panga, katika mikono yao kuna ala za kivita. Nikamwambia Jibril, hawa ni kina nani? Akanambia hawa ni majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni majeshi ya malaika Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ajili ya kunusuru Uislamu kutoka leo mpaka siku ya Kiyama. Asema nikaona vijana wawili ambao kwamba wamefanana. Nikamuuliza Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani? Akanambia hawa mmoja ni Aba Yahya ibn Zakaria, yani Sayyidina Zakaria, na wa pili ni Sayyidina Isa alayhima wa ala nabina salatu wassalam. Karibia kwao na uwasalimie. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema nikakaribia nikawasalimia na wakarejeshea salamu. Anasema sifa ya Sayyidina Isa, anasema alikuwa na nywele ambazo kwamba ni za sampuli yake, alikuwa na uso mzuri ambao kwamba ni sura nzuri, rangi yake ilikuwa ni nyeupe ambayo kwamba imechanganywa na wekundu. Ama Sayyidina Yahya niliona katika uso wake athari ya khushu', kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamsalimia, akanirejeshea salamu na akanipongeza kwa karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akanipa bishara, akaniambia ya Muhammad, fa innal khaira fika wa fi ummatika, khairi iko kwako wewe na kwa umma wako mpaka siku ya Kiyama. Nikasema li rabbil hamdu wa shukru. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sayyidina Jibril akanitanguliza mbele ya Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa, nikawaswalisha raka mbili kwa mila ya Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Tukapanda katika wingu wa tatu kwa haraka haraka.
Kama tulivyotaja kwamba masira yake na mwenendo wake ni miaka 500. Tukabisha mlango, tukaulizwa ni nani? Sayyidina Jibril akasema ni mimi Jibril. Akaulizwa kuna nani? Akasema niko na Muhammad. Tukaambiwa marhaban bikuma au bika wa biman ma'ak. Wakatufungulia mlango tukaingia. Fa idha hiya samaa'un min nuhas, tukaingia katika wingu wa tatu, tukaona mbingu ambayo kwamba ni mbingu ya shaba. Nafikiri sote tunajua shaba ni moja kati ya yale mawe ambayo kwamba ni matukufu, lakini ni ala ambayo kwamba haina thamani sana. Hiyo mbingu inaitwa Al-Muzayyana. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikamwona malaika ndani yake, au nikaona malaika ambao kwamba nilimuuliza Sayyidina Jibril, hawa au hawa ni kina nani? Akanambia hawa ni malaika ambao kwamba ni haswa wa Lailatul Qadri, ambao kwamba iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa kazi yao ni kutafuta vikao vya dhikri, vikao vya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majalis ya mashahidi, naam, na majalis ya vikao vya watu ambao kwamba wamekusanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kazi yao vile vile ni kuwasalimia watu wanaoswali swala za usiku. Nikaona katikati ya malaika hao nikamwona mtu mzima na nikamwona kijana ambaye kwamba ni barobaro. Nikamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Akaniambia huyu ni Daud na Suleiman alayhima wa ala nabina salatu wassalam, karibia wao na wasalimie. Asema nikakaribia na nikawasalimia na wakanirejeshea salamu, wakanipongeza kwa karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakanipa bishara wote wawili, wakaniambia ya Muhammad, khairi iko kwako na kwa umma wako mpaka siku ya Kiyama. Nikiangalia kidogo naona katikati yao kuna kijana ambaye kwamba amekaa katika kiti kutokamana na nuru, yani kijana amekaa katika kiti ambacho kwamba kimeumbwa na nuru, na uso wa kijana watoa nuru na sura zake kama mwezi ambao kwamba ni siku ya Lailatul Badri, yani mwezi ukamilika. Nikamwambia Sayyidina Jibril, huyu kijana ni nani? Sayyidina Jibril akaniambia huyu ni Yusuf ibn Yaqub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemboresha katika binadamu wote kwa uzuri na manake jamali, yote ni maana ya uzuri. Uzuri wa Sayyidina Yusuf aliyofadhilishwa kuliko viumbe vingine ni kama Mwenyezi Mungu alivyoufadhilisha mwezi katika kawakib zote au katika nyota zote. Asema nikakaribia nikamsalimia, akanirejeshea salamu na akanipongeza kwa karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakanambia marhaban bil akhi salih wan nabii an-nasih, na malaika wakapiga safu. Sayyidina Jibril akanitanguliza, nikaswalisha raka mbili kwa mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Naam. Asema tukapanda katika wingu wa nne haraka haraka kama kawaida ilivyotangulia, tukabisha mlango na tukaulizwa ni nani, akasema ni Jibril. Uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaambiwa marhaban bika wa biman ma'aka. Tukafunguliwa mlango tukaingia. Mara tukaona uwingu au mbingu ambapo kwamba ilikuwa imeumbwa kutokamana na fedha, yani silver, ambapo kwamba ilikuwa silver nyeupe. Hii mbingu ilikuwa ikiitwa Azahira. Nikaona ndani ya mbingu hiyo maajabu kutoka kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Nikaona sampuli sampuli tofauti tofauti za malaika. Nikamwona mtu ambaye kwamba katika uso wake ana nuru ambayo kwamba inang'ara na ana khushu'u katika moyo wake. Nikasema huyu ni nani ya Jibril? Akanambia huyu ni ndugu yako Idris. Mwenyezi Mungu amemuinua katika sehemu ambayo kwamba ni ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema warafa'nahu makanan aliyya, nenda kwa ndugu yako Idris umsalimie. Asema nikakaribia na nikamsalimia, akanirejeshea salamu na akaniombea msamaha, akaniombea istighfar kwa ajili yangu mimi na kwa umma wangu. Sayyidina Idris amwombea Bwana Mtume alayhi salatu wasalam istighfar kwake yeye na kwa umma wake. Kisha nikamwona malaika mkubwa ambaye kwamba ameumbwa kwa mandhar na kwa umbile la hali ya juu kubwa. Naam. Nyayo zake ama miguu yake ni mikubwa ya hali ya juu na kichwa chake kimekwenda, yani miguu yake huyo malaika ilikuwa mikubwa imekwenda mpaka katika ardhi ya saba, na kichwa chake namna alivyokuwa mkubwa vile vile kimekwenda mpaka chini ya arshi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema alayhi salatu wasalam, Na huyu malaika amekaa katika kiti ambacho kwamba kimeumbwa au kimetengenezwa kutokamana na nuru, na malaika wako pale pembezoni mwake na upande wa kulia kwake na kwa upande wa kushoto wake, wanasubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande wa kulia nikaona kama ubao, yani lauh, na upande wa kushoto nikaona mti mkubwa. Isipokuwa huyu malaika nilimuona hakucheka na mimi kabisa. Nikamuuliza Sayyidina Jibril, huyu ni nani? Akanambia huyu ni hadimul ladhat. Huyu malaika huyu kazi yake ni mwenye kuvunja utamu, zile ladha unazosherehekea duniani na kufurahia zikakusahauzisha akhera. Huyu malaika kazi yake ni kuvunja ladha hiyo. Na huyu kazi yake ni yule mwenye kufarikisha waliokuwa pamoja, na mwenye kuvunja majumba, naam, na mwenye kutengeneza na kuamurisha au kuamirisha makaburi. Na huyu ni yule mwenye kufanya watoto mayatima, na huyu ni yule mwenye kufanya wanawake wajane, naam. Huyu ni yule mwenye kuwatia vipenzi masikitiko, huyu ni yule mwenye kufunga milango, naam. Huyu ni yule mwenye kunyakua vijana. Mnamjua ni nani? Anasema hadha malakul maut. Sallu ala Muhammad. Huyu ni malaika wa kuchukua roho ambaye kwamba anajulikaniwa kama malakul maut, ambaye jina lake ni Israil. Na huyu Israil yeye na khazinun nar ambaye kwamba anajulikaniwa kama nani? Malik. Anasema huwa wa Malik khazin nar la yadhakan. Huyo Israili na malaika wa funguo za motoni hawa hawacheki abadan. Hebu karibia pale umsalimie. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikakaribia nikamsalimia, hakuniregeshea salamu. Sayyidina Jibril amwambia, kwa nini hurejeshi salamu kwa Sayyidul Khalq, bwana wa viumbe wote na kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aliposikia maneno ya Sayyidina Jibril, huyu Israili aliposikia maneno ya Sayyidina Jibril alishtuka, akaruka, akasimama na akarejesha salamu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema akanikaribisha vile vile na akanipa tahnia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanambia abshir ya Muhammad, khairi iko kwako wewe na umma wako mpaka siku ya Kiyama. Nikasema naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amuuliza Israili sasa, amuuliza malakul maut, ya akhi ya Israil, hadha maqamuk, hii ndio makamu yako? Akasema naam. Kuanzia Mwenyezi Mungu aliponiumba mpaka siku ya Kiyama, mpaka kusimama Kiyama, hii ndio makamu yangu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia, ikiwa hii ndio makamu yako na hapo ulipokaa ndio kwako, fa kaifa taqbidu al-arwah, vipi wewe wachukua roho za binadamu na wewe uko hapa? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuanimakinisha na hilo maana yuaniwezesha, na ameniumbia malaika 5,000 na watawanya popote ninapotaka katika ardhi. Wakati inapofika kwamba sasa ni ajali ya mtu na riziki yake imekwisha na muda wake wa kuishi umekwisha, namtumilizia malaika 40 wakaenda wakamfanyia mualaja, yani process ya kufanya nini, ya kumtoa roho. Naam, wakawa wanaibembeleza ile roho yake, wakaitoa kutoka katika mishipa na viungo na kutoka katika nyama zake na kutoka katika damu yake, wakaikabidhi kutoka katika ncha ya vidole vya miguu mpaka ifike katika magoti. Kisha wanamstarehesha, wanampumzisha kidogo kwa muda wa kama jisaji moja au kitu kidogo. Kisha wanaanza kuivuta tena mpaka katika kitovu. Ikifika roho katika kitovu, wanampumzisha tena kidogo. Kisha wanaanza tena, wanaivuta wanaivuta mpaka ifike katika al-hulqum. Naam, hatta idha balaghat al-hulqum wa antum hinaidhin tanzurun. Sasa roho ikishafika katika hulqum, gorongo, sasa hapo anakuwa katika gharghara. Ukisikia mtu yuko katika gharghara ni kwamba roho iko wapi? Katika gorongo. Sasa Israeli anasema ikishafika roho katika sehemu hiyo, naivuta sasa. Namna mnavyoivuta ni kama namna mtu anavyovuta unyele katika unga uliotengenezwa ima kwa mahamri ama kwa ajili ya chapati, kisha uone unyele ndani ya unga kama hiyo. Namna mnavyovuta ni kama mtu anavuta unyele huo ambao kwamba uko katikati ya unga. Roho ikishatoka katika mwili, Macho hukauka pale pale. Naam, kwa sababu macho hufuata roho na ikabidhi roho hiyo biihda harbatay hatayn wa idha biyadihi harbatun min nur. Nasema nika Sayyidina Jibril, Sayyidina Israil anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikishafika sasa wakati wa kuichukua na ikabidhi kwa vitu viwili hivi ambavyo kwamba alimuonesha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mara aona katika mkono wake kuna vitu viwili ambavyo kwamba vimeumbwa na nuru kama ala za kivita. Naam. Naam. Mara akaona moja ni ya nuru na moja ni ya hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile roho ambayo kwamba ni nzuri yatolewa na ile ala ya nur, na roho ambayo kwamba ni mbaya yatolewa na ile ala ya sakhat na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ile roho nzuri hutumwa katika sehemu nzuri ya watu wema, na roho mbaya hutumwa katika sijini. Naam. Sallu ala Muhammad. Naam. السجين هي صخرة سوداء مدلهمة تحت الأرض السابعة السفلى، فهي أرواح الكفار والفجار. قلت وكيف تعرف حضر أجل العبد أم لم يحضر؟ نعم، كيف تعرف حضر أجل العبد أم لم يحضر؟ Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amuuliza Israeli, vipi huwa ukijua kwamba sasa bwana ajali yake imefika ama kwamba haijafika? Israeli akamwambia, ya Muhammad, hakuna mja yoyote, hakuna binadamu yoyote isipokuwa huyu mtu ana milango miwili katika mbingu. Mlango mmoja huwa ikishuka riziki yake, na mlango wa pili huwa ukipandia amali zake. Na huu mti ambao kwamba umeuona upande wangu wa kushoto, naam, ma alaiha waraqatun illa alaiha ismu wahid. Huu mti ambao uko hapa, hakuna jani lolote katika huu mti isipokuwa juu ya jani kuna jina la mtu katika wanadamu walioko katika ardhi, ima wawe ni mwanamume au awe ni mwanamke. Yani maanisha kwamba huu mti ulioko hapa, majani unayoyaona juu ya mti, basi kila jani lina jina la mtu katika binadamu walioko duniani. Naam. فإذا قرب أجل الشخص اصفرت الورقة التي كتب عليها اسمه وتسقط على الباب الذي ينزل منه رزقه ويسود اسمه في اللوح، فأعلم أنه مقبوض، فأنظر إليه نظرة يرتعد منها جسده ويتوعك قلبه من هيبته فيقع في الفراش فأرسل إليه 40 من الملائكة. Anasema huyo mti inapokuwa huyu mtu ambaye kwamba jina lake limeandikwa katika huu mti, ajali yake ikikaribia, majani badala ya kwamba ni kijani kubadilika ikawa sasa ni manjano, ikawa ni jani la yellow kutoka katika rangi ya green. Mtu ambaye kwamba ajali yake imekaribia anasema naona kwamba pale kuna watu kadhaa au kuna majani kadhaa ambao kwamba tayari yamebadilika rangi ya kijani. Ikisha kuwa sasa rangi imeanza kubadilika, lile jani linaanguka, linaangukia katika mlango wake wa riziki. Naam. Kutiba alaiha ismuhu wa tasqutu ala albab alladhi yanzilu minhu rizquhu. Jani huanguka katika mlango ambao kwamba imeandikwa riziki yake, jani pale pale. Naam. Wa yusawwadu ismuhu fi lawhi, jina lake pale pale huwa limeandikwa katika al-lawh na huwa limekuwa leusi. Hapo ndio mimi wanajua kwamba sasa huyu mtu ni wa kuchukuliwa tu. Anasema nikisha kuona namna hiyo, wanamwangalia maangalizi ambayo kwamba lam tamwangalia mwili wake hutetemeka na moyo wake hubabaika kutokamana na hiba yangu. Pate kufahamu kwamba Israeli kabla ya kuchukua kwanza hukuangalia na wewe huwamuona. Ndio utaona mara nyingi maskini alijua kifo chake, si useme hivyo, alijua kifo chake, kumbe yeye kweli. Kwa hiyo mara huyu Israeli anasema ikifika kwamba sasa ni ajali yake imefika, na muangalia maangalizi ambayo kwamba mwili wake hutetemeka na moyo wake hubabaika. Akisha kuwa namna hiyo, fayaqa'u fi firashi, yeye anakujiangusha wapi? Kitandani moja kwa moja. Utasikia maskini anashikwa na homa kidogo, yule kichwa cha muuma, yule anashikwa na tumbo, kumbe tayari Jibril kashafanya nini? Huyo Israeli kashafanya kazi yake.
Nikishamwona ameanguka katika firashi na katika godoro lake na kitanda chake, sasa wale malaika 40 ndio na watuma waende sasa wafanye ile mualaja. Na hiyo ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalosema, hatta idha jaa ahadakumul maut, hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka inapofikia mmoja wenu ajali yake imefika na mauti imemfikia, mitume wetu, yani wale wajumbe waliotuma, yale malaika 40 wale ndio wanamfisha. Wa hum la tawaffatu al-maut wa hum la yufarritun au la yafritun. Hatta idha jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yafritun, manake hawachelewi wala hawakuzi kazi zao. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam asema, nikamwambia Jibril au nikamwambia Israil, hebu nionyeshe na mimi sura yako nikuone, ambao ni sura aliyokuumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile sura ambayo kwamba huenda kukabidhi nayo watu roho zao. Israeli akamwambia, ya habibi, huwezi kuangalia sura yangu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, na hapa kwako wewe sitokuacha mpaka ufanye namna hiyo. Mara akasikia munadi, akasikia sauti kutoka juu ambayo kwamba yasema, la tukhalif habibi Muhammadan, fa inda dhalika tajalla malakul maut. Ile sauti iliyotoka Israeli asikia sauti ikisema, usimkhalifu kipenzi changu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani atakalokuambia lifanye. Hapo Israeli aliposikia kwamba usimkhalifu Muhammad, ndio akajitokeza kwa ile sura yake ambayo kwamba ni sura ya malakul maut, katika ile sura ambayo kwamba ndio anakwenda kukabidhia roho za watu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema, malaika wa mauti aliponiona au aliponiangalia, nikaona dunia iko upande wake wa kulia, ama dunia iko katika mkono wake kama namna inapokuwa shilingi katika mkono wa mmoja wenu. Yani Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alipomwona Israeli kwa sura yake, akaona dunia nzima yote iko katika mkono wa Israeli kama namna shilingi inapokuwa katika mkono wa mmoja wenu, yuaizungusha namna anavyoitaka. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, moyo wangu ukashtuka na nikashtuka, maana nikaogopa kutokamana na yeye. Saidina Jibril akaweka mkono wake katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, roho yangu ikarudi na akili yangu ikarudi. Maana alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tayari sasa nini, ashashtuka na roho imekwenda tofauti sasa. Asema Saidina Jibril akaniwekea mkono katika kifua na roho yangu na akili yangu zikarudi mahali ya kawaida. Saidina Jibril akamwambia, ya Muhammad, hakuna baada ya kaburi isipokuwa giza la kaburi na ule utisho wa kaburi na upweke wa kaburi ndio zilioko baada ya kuingia kaburini, na maswali ya wale malaika wawili ambao kwamba wanaitwa Munkar na Nakiri. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikamwaga Israeli, maana naona kushaharibika kushaumana, nikamwaga nikatangulia mbele kidogo, mara nikaona mtu ambaye kwamba ana uso mzuri, ambaye kwamba ana akili nzuri. Aliponiona huyo mtu akacheka na akatabasamu. Nikamwambia Saidina Jibril, huyu ni nani? Akanambia huyo ni babako Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nenda kwa Saidina Ibrahim mkaribie na msalimie. Nikaenda kumsalimia na akanirejeshea salamu na akanipa pongezi kutoka kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, akanambia marhaban bil ibn salih, abshir ya Muhammad, khairi ni yako wewe na umma wako mpaka siku ya Kiyama. Na hakika ndugu yako Jibril yuwakuinua anakwenda nao na wewe. Saidina Ibrahim amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, Jibril yuwakuchukua anakuinua uwe aende na wewe mpaka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ili Mola wako aende akuchague na akutukuze. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amuuliza Saidina Ibrahim, na wewe mbona umekaa hapa? Saidina Ibrahim akamwambia, mimi nimekaa hapa naangalia Amali za watoto au amali za binadamu, na sikuona amali ambazo kwamba ni nzuri na ziko kamili, wala amali ambazo kwamba zinang'ara zaidi, wala amali nzuri, wala ambazo kwamba zina thamani, wala amali ambazo kwamba ni tahara zaidi kuliko amali ya mtu ambaye kwamba anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amuuliza Sayyidina Jibril, Sayyidina Ibrahim, baada ya kuambiwa wewe wapelekwa na Jibril kwenda kwa Mola wako akakutukuze, akufanye hivi, afanye kila zuri. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amuuliza babake Sayyidina Ibrahim, na wewe mbona ya Khalilullah umekaa hapa? Sayyidina Ibrahim ambaye mimi nimekaa hapa naangalia amali za wanadamu zote naziangalia, na hapa nilipo naziona zote. Ndio akasema sijaona katika amali zote ambazo kwamba nimeziona amali nzuri na safi na iliyokuwa na thamani kuliko amali ambayo kwamba ni ya mtu mwenye kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani ishara ya kwamba neno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio ibada nzuri zaidi aliyoiona Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema moyo wangu ukaturubika, moyo wangu ukasikia raha, nikafurahi, nikamhimidi na nikamshukuru Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jibril akanambia tangulia na umswalishe au uswalishe malaika raka mbili. Nikaingia nikawaswalisha malaika raka mbili. Kisha tukapanda katika wingu wa tano, tukapanda haraka haraka, na baina ya wingu wa tano na wingu wa nne ni mwenendo wa miaka 500. Tafuta na maji. Naam. Leti. Sallu ala Muhammad. Tukaenda katika wingu wa tano. Sayyidina Jibril kama kawaida akabisha mlango na akafunguliwa baada ya kuulizwa yale maswali ya kawaida, wakaambiwa marhaban bika wa biman ma'aka. Tukaingia katika wingu wa tano, tukaona wingu ambao umeundwa au mbingu ambao umeundwa kutokamana na dhahabu nyekundu, na jina la wingu huu linaitwa Al-Munira. Nikaona katika wingu huo viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa viumbe nilivyoviona nikaona malaika mkubwa. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha malaika huyo alipokuwa mkubwa aimeze mbingu saba katika mara moja tu, ingekuwa kwake ni kama wewe kumeza hata tembe pengine ya sukari au tembe ya mchanga, hata panadoli yenyewe ni kubwa. Anasema malaika alikuwa mkubwa sana kwa namna ambayo leo angeambiwa ameze mbingu zote saba angezimeza kwa mara moja, na ingekuwa ni kitu kidogo kwake kwa kupitia kwa ule ukubwa wa maumbile yake. Na huyu malaika alikuwa ana nidaa yuaitoa akisema, Sayyidi wa Mola, ma arafa qadraka man asaka, subhanaka ma ahlamaka ala khalqika, subhanaka ma ahlamaka ala khalqik. Anasema haya maneno yenyewe maana yake ni kusema Sayyidi wa Mola, bwana wangu na mtawala wangu, hakuna ambaye kwamba amejua cheo chako au hakujua cheo chako mwenye kukuasi wewe. Utakatifu wa mawi ni wako wewe, upole wako ni mkubwa kiasi gani juu ya viumbe vyako. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nikaona mlango ambao kwamba una mistari miwili ambayo kwamba imeandikwa. Mistari yenyewe inang'ara na inatoa mwangaza wa hali ya juu. Maandiko yalikuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Niliposoma hiyo mistari miwili, anasema ile kufuli iliyokuwa katika ile mlango ikafanya nini? Ikaanguka na mlango ukafunguka. Nikaangalia, nikaona kuna mwangaza ambao kwamba uko katika wingu wa tano. Mwangaza wenyewe unapiga mpaka katika ardhi, Ya saba chini kabisa. Nikaona jahannam ambayo kwamba ina giza, imechanganywa na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moshi. Mwenyezi Mungu inshallah tuoneshe. Nikaiona jahannam. Nikaona vile vile katika jahannam kuna malaika ambao kwamba ni mkubwa, ana umbile kubwa, ambaye ukimwangalia washtuka, manake mandhari yake yaogopesha, na ana hasira ambazo kwamba ni dhahir katika umbile lake, ni mkali kabisa wa adhabu. Naam, katika macho yake kuna kifundo ambacho kwamba leo angeangalia katika watu wa ardhi, basi watu wa ardhi wote wangekufa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Yani maangalizi ya nani? Ya yule malaika ambaye kwamba amemwona katika jahannam, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Naam, nasema vile vile bahari zenyewe zote zingeyayuka na zingekauka, na majabali yote yangeyayuka kwa maangalizi ya huyu malaika aliyomuona. Mwenye kitabu anasema Allahumma inna nas'aluka bihaqqika al'azim, na sisi vile vile tusema Allahumma inna nas'aluka bihaqqika al'azim wa bihaqqi ismika al-karim alla turina wajhahu, Mwenyezi Mungu usituonyeshe uso huu, biqudratika wa hawlika ya dhal jalali wal ikram. Hii ni dua ambayo huyu mwenye kuandika kitabu alipofika mahali hii ya kusoma hizi sifa za huyu malaika alionekaniwa katika jahannam, aliomba dua hii. Maksudio ni kwamba Mwenyezi Mungu inshallah asituoneshe sote sura ya malaika huyu, yani ishara ya kwamba tusifike katika jahannam inshallah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema, nikamwambia Jibrili, huyu ni nani ambaye kwamba mwili wangu watetemeka kutokamana na yeye na kumuona huyu mtu na ambaye ametetemesha amehuzunisha moyo wangu. Sayyidina Jibril akamwambia, ya Habib Allah, hadha Malik, huyu ni yule malaika ambaye kwamba anaitwa Malik, ambaye ni khazin wa funguo za moto. Naam, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kutokamana na hasira zake. Wanadamu wameumbwa na udongo, malaika wameumbwa na moto, lakini malaika huyo wa motoni ambaye kwamba ndiye mwenye funguo za moto, Mwenyezi Mungu amemuumba kutokamana na ghadhabu yake na hasira zake. Naam. Na kuanzia alipoumbwa na kuanzia alipopewa funguo za motoni, huyu kila siku huzidi manake hasira juu ya maadui wake. Naam. Malaika huyu na malaika wa mauti ambaye kwamba ni Israeli, hawa hawacheki kabisa. Nenda ya Muhammad msalimie. Anasema nikaenda nikamsalimia, hakunirejeshea salamu vile vile. Sayyidina Jibril akamwambia, kwa nini humrejeshee kipenzi wa Mwenyezi Mungu na Bwana wa viumbe wote humrejeshee salamu, na yeye ndiye kiumbe ambaye kwamba anapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mtume wa rahma. Huyu malaika aliposikia maneno ya Sayyidina Jibril aliinuka akasimama, na akasimama mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema, Allah Allah al-udhr laka ya Habib Allah, naomba udhuru kwako wewe kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, nionyeshe jahannam. Malaika akamwambia, mimi sina amri ya kuonyesha jahannam. Mara sikia nidaa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka juu, usimkhalifu kipenzi chako ambaye kwamba ni Muhammad. Yani apewa amri ya kumuonyesha Bwana Mtume moto wa jahannam. Wakati huo ndio ikafunguliwa ile stara na pazia. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikaona weusi ambao kwamba ni giza ya hali ya juu ambao kwamba imefungamana na imetangamana na adhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikasemekana kwamba moto wa dunia una mwangaza, kwa sababu moto wa dunia umedidimizwa katika bahari ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 70 mpaka ikawa ni mwangaza na ikawa ni shua ambao kwamba inanufaika nayo. Sasa ingine ukiona mahali ni giza, watu huwasha moto, pamoja na kwamba moto ni moto ni mbaya, lakini watu huwasha kwa ajili ya kupata nini? Mwangaza. Sehemu zingine nikaona ndani ya moto kama ule bahari 70,000 kutokamana na ghislin ambao ni miongoni mwa sampuli za adhabu zilizoko katika jahannam. Na nikaona vile vile bahari 70,000 kutokamana na ghasaq.
Vile vile nikaona bahari 70,000 kutokamana na qatran, sarabiluhum min qatran, na bahari 70,000 kutokamana na rusas, naam, ambao kwamba yayayuka katika ufuo wa kila bahari. Naam, asema vile vile nikaona katika ufuo wa kila bahari nikaona miji 1000 kutokamana na moto. Katika kila mji kuna majumba 1000 kutokamana na moto. Katika kila jumba kuna tabut 70,000 kutokamana na moto, yani makuba. Katika kila tabuti kuna masanduku 70,000 kutokamana na moto. Katika kila sanduku kuna sampuli za adhabu 70,000, na nikaona ndani yake manyoka kama mfano wa mitende na minazi ambayo kwamba ni mirefu. Na nikaona vile vile aqarib. Aqarib ni wale sijui kama ni spider, wale kizimbe tumbo, naam, kama farasi. Na nikaona ndani yake kuna visima 70,000 kutokamana na azamharir. Hizo zote ni adhabu. Nikaona ndani yake wanawake ambao kwamba wanalia ndani ya moto kama huo. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde sisi na mama zetu na kila mwanamke anayehusiana na sisi inshallah asiwe katika mahali kama hiyo. Wanawake wanalia ndani na wana huzuni, wanatoa nidaa wakipiga kelele wala hawajibiwi, na wananyenyekea wala hawasikitikiwi. Nikasema, ya Jibril, ni nani hawa? Sayyidina Jibril akamwambia, hawa ni wale wanawake ambao kwamba wanajipamba kwa ajili ya watu ambao kwamba si waume zao. Hawa ni wanawake ambao kwamba wanajipamba kwa ajili ya wanaume ambao si waume zao. Ndio hawa wanawake walionekaniwa hapo ndani. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na mama zetu na kila mwanamke anayehusiana na sisi inshallah. Vile vile nikaona wanawake ambao kwamba wamevaa suruali za qatirani, yani wamevaa suruali za moto na adhabu, wal iyadhu billah, na katika shingo zao wana silsila cheni. Nikamwambia Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani? Akanambia hawa ni wale wanawake ambao kwamba wanafanya rahisi sana mambo ya waume zao, yani hawa hawajali waume zao, wala hawawapi daraja waume zao, wala hawawatia akilini waume zao, yani wao wako tu nyumbani. Mwanamume kwake si chochote, hana daraja yoyote, hana thamani yoyote, nawe ni dume tu uko nyumbani. Zaidi yake ni kwamba pengine utamtimizia haja zake, lakini thamani kama heshima na ihtiramu ya mwanamume kama mume, hawa wanawake sampuli hii walionekaniwa namna hii hawana kwa waume zao. Naam, ni wale ambao kwamba baadhi yao huambia waume zao, jiangalie kiuso, sijui jibaya kama nini. Kwanza umbile lako sijui liko namna gani, amzungumza na mume wake, una harufu mbaya sijui kama nini. Huyu mwanamke kama huyu hajui kwamba huyu mume aliompata yeye aliyemuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ilahu wahid, na yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikaona wanawake ambao kwamba wamechomeka nyuso zao na ndimi zao vile vile zinaning'inia katika vifua vyao. Nikimwambia Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani? Akaniambia hawa ni wale wanawake ambao kwamba wanawaambia waume zao tuache au tuacheni, au mwanamke ambaye kwamba anamwambia mume wake fanya nini, niache. Mwanamke ambaye kwamba anaomba talaka, isipokuwa taaliq iliyoko ni kwamba ni mwanamke anayeomba talaka bila ya haki. Kuna wakati ambao kwamba dume huwa ndio lenye kutukana, na inafaa atukane na inafaa aombe talaka, kwa sababu kukaa na yule mwanamke inakuwa yeye ni madhara. Tusiingie huko, wakati utatuendea kwa mada kwa nafasi yetu. Ashai ni kwamba hawa ni wale wanawake ambao kwamba wanaomba talaka waume zao, tena nasema bila sababu. Nikaona vile vile wanawake ambao kwamba wametundikwa kwa nywele zao, mabongo yao yachemka kutokamana na adhabu wanaoipata. Nikamwambia Jibril, hawa ni kina nani? Akanambia hawa ni wanawake ambao kwamba hawafiniki nywele zao. Chungeni sana majumbani, msione mwanamke mke wako au ndugu yako au dadako unatembea na nywele zikiwa wazi, nyumbani kuna watu maajnabii waingiana hivi mkitokana vile na kichwa kwa wazi.
Ni adhabu kubwa, ndio hapo kwamba utakwenda kutundikwa kwa nywele zao. Naam. Wale ni wale wanawake ambao kwamba hawafiniki nywele zao kwa ajili ya wanaume ambao kwamba ni maajnabi, yani wanaume ambao wafaa kuwaoa na nywele zao wameziacha wazi, kwa sababu nywele ni mahali pa uzuri, nywele ni mahali pa shahwa, nywele ni mahali pa matamanio. Mwanamume akikuona nywele tu, hata hajaona sura yako, anaweza kusema mimi nimekufa, sitaki mwanamke mwingine, nataka huyo huyo. Ili upate kufahamu kwamba nywele ni moja katika mahasin na ni moja katika mahali za fitna. Kwa hiyo hao ambao hawafiniki nywele zao ndio hao ambao tumewataja, watatundikwa kwa nywele zao wao wenyewe. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nikawaona wanawake ambao kwamba wametundikwa kwa maziwa yao au kwa matiti yao. Waliyadhu billahi tabaraka wa taala, ni adhabu kubwa sana. Naam, kutokamana na cheni fulani za moto. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nikamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Anaambia hawa ni wale ambao kwamba walikuwa wakinyonyesha watoto wa watu bila ya ruhusa. Haya ni matatizo ambayo kwamba yako majumbani. Mtoto ameanza nyumbani yualia, mamake akwenda sokoni, akija jamaa ashanyonyesha. Fahamu ni matatizo na makosa, kwa sababu kunyonyesha ni moja katika mambo ambayo kwamba inabadilisha hukumu za sheria katika mujtama. Fahamu, mwana mtoto mdogo ukimnyonyesha, wewe unamnyonyesha ushakuwa ni mamake. Wale watoto wako ambao kwamba hawafai kuoana wao wenyewe, na yule ashakuwa kama mtoto wako. Wale watu ambao kwamba hawafai kuolewa na watoto wako, na yule mtoto unamnyonyesha, na yeye ushamharamishia. Kwa hiyo ni haramu, isipokuwa kwa masikizano. Mama hana maziwa, mama amekufa. Sasa huyo mtoto ahitajia kunyonya, ni mtoto wa miezi miwili, mwezi mmoja, apate mwanamke amthamini, amchukue, amstiri yule mtoto, amnyonyeshe, hiyo ni sawa. Lakini kumnyonyesha mtoto wa watu bila ya ruhusa, bila ya sababu, utakwenda kupata hii adhabu kwa kwamba utatundikwa kwa matiti yako, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikaona wanawake ambao kwamba naam, miguu yao imekwenda mpaka katika ndimi zao na mikono yao imekwenda mpaka katika vipaji vyao vya uso, yani maumbile ambayo kwamba si ya kawaida. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amuuliza Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani? Hawa ni wale ambao kwamba hawakai vizuri na familia zao, wale wenye kukata kizazi na wale ambao kwamba hawana masikizano na waume zao au na familia zao. Vile vile hawa ni wale ambao kwamba hawafanyi udhu vizuri. Kuna watu ambao kwamba wakitawadha kujipiga na maji wakakimbia wakaenda zao kuswali, la dha taatta wala dha hasal. Kitawadha tawadha kiukamilifu na ujue swala ni udhu. Ukosekana udhu hakuna swala. Naam. Kwa hiyo hawa watapata adhabu hiyo kwa kwamba ni kufanya nini? Ni miguu yao itakwenda mpaka katika ndimi zao na mikono yao itakwenda mpaka katika nyuso zao. Yaani ni maumbile si ya kawaida. Naam. Anasema kwamba hawa vile vile ni wale ambao kwamba nguo zao ni chafu, ni mbaya, na miili yao ni michafu, ni mibaya. Maana yake si kwamba ni nguo chafu na mwili mchafu ambao kwamba una pengine jasho nini, la, ni wale ambao kwamba hawaogi haidhi, wanawake ambao kwamba hawaogi haidhi na vile vile hawaogi janaba, na vile vile wanadharau, wanapuuza swala zao mpaka zipite, na pengine hata wasiziswali kamwe. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nikaona wanawake ambao kwamba ni mabubu na vile vile ni viziwi, nimeona katika makuba ya moto, inatoka katika gongo zao kama mafuta, na katika pua zao na katika miili yao kuna harufu ambayo kwamba ni mbaya. Naam. Na miili inakatika katika kutokamana na ugonjwa wa jidhamu na balanga na baras. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akauliza ni nani hawa? Akaambiwa hawa ni wale ambao kwamba watoto wao ni kutokamana na wanaume ambao si waume zao. Watoto wao wamepatikaniwa kutokamana na wanaume ambao si waume wao. Na haya ni mambo ambayo kwamba yako mengi sana, yamejazana katika majumba, kuwalelea watoto, kumbe walelea watoto wa watu, maskini ya Mungu. Lakini pengine unaweza kuwa wewe ndio maskini ya Mungu, na pengine inaweza kuwa sio wewe maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu ni yule mwanamke na yule aliyeleta watoto ambao kwamba utawalelea na si wako. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde, na kila mmoja achunge nyumba yake, na kila mmoja afahamu kesho kuna adhabu.
Usione raha kwenda na wanawake wa watu, mwanamke ana mume wake na wewe unakwenda na yeye. Ni adhabu kubwa leo duniani kwa kitu ambacho kwamba hata hakifai kuitwa ladha. Ladha ya dakika moja, dakika mbili mpaka tano, unakwenda kujiwekea adhabu ambayo kwamba hutaiweza. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde. Naam. Nikaona wanawake ambao kwamba katika miguu yao yako katika majungu ya moto. Nikamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nikamuuliza Jibril, anasema ni nani hawa? Sayyidina Jibril akanambia hawa ni wale ambao kwamba wanawatukana waume zao. Vile vile nikaona wanawake ambao kwamba nyuso zao ni nyeusi, wanakula matumbo yao. Nikasema hawa ni kina nani ya Jibril? Sayyidina Jibril akamwambia hawa ni wale ambao kwamba ni magawadi. Magawadi ni wanawake ambao kwamba hufanya connection baina ya wanaume na wanawake ambao kwamba malengo si mazuri. Usione raha kuchukua message ya mtu kumpelekea mtu. Usione raha kuchukua message ya mwanamke kumpelekea mwanamume, wala aksi kinyume nyume. Wala usione raha kumtilia dini, wewe bwana nikonektie bwana fulani, wewe bwana nifanyie vile, wewe kumuongeleshe kidogo bwana, wewe wasikiliziwa vizuri, pengine ukisema wewe utafanya nini, utafahamika. Si raha eh? Ni matatizo, hasa hasa vibarabara vyetu ambao kwamba vimeingia sasa. Msifanye mambo kama haya, ni matatizo. Naam, naam. Aiyo. Nikaona mwanamke ambaye kwamba kichwa chake ni kama kichwa cha nguruwe, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, na mwili wake ni kama mwili wa punda, na juu yake kuna sampuli 1000 kutokamana na adhabu. Nikasema huyu ni mwanamke gani ya Jibril? Sayyidina Jibril akamwambia huyu ni mwanamke ambaye kwamba kazi yake ni kutia fitna, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Na haya ni maafa kwa kwamba yako kwa wanawake, manamamati wale ambao kwamba ni kutia fitna. Ah, wewe mkaa tu bana, yule jana anakuja kwangu hapa azungumza, anapokutaja hata siwezi kukwambia, yule ashajaa kibao. Yule kesho akija mwambie yule bwana anakuja hapa jana kwangu amesema sema hivi, watu wakaanza kupigana, yeye salama salimia. Shetani kiumbe. Na umeambiwa kwamba shetani ambaye kwamba ni iblisi ni afadhali mara zote kuliko shetani ambaye kwamba ni shetani kiumbe. Naam. Huyu kazi yake ni kutia uadui baina ya mume wake pengine au na majirani au baina ya watu wote. Na vile vile huenda kazi yake ni kufanya kazi kutia fitna baina ya watu na urongo. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikamwona mwanamke ambaye kwamba ana sura ya mbwa na moto wamwingia kutoka juu yake na watoka kupitia kwa chini yake, na malaika wakimpiga kichwa chake kutokamana na vigungo, kutokamana na vigungo vya chuma. Nikamwambia Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani hawa? Akaambiwa hawa ni wale ambao kwamba ni wenye kutia taharishi, vile vile wenye kutuliza watu wapigane au watete kama yule yule wa kwanza. Asema nikaona wanaume ambao kwamba wamegeuka katika nyuso zao na katika migongo yao kuna mawe ambao kwamba ni ya kutokamana na moto, na malaika wanawapiga kutokamana na vigongo vya chuma. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani? Akamwambia hawa ni wale alutiyya, watu wamefanya amali ya kaumu Lut, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, wa yatuna dhukrana min alalamin, wanawaingilia au wanawafanyia jimai wanaume wenzao. Mwenyezi Mungu inshallah atuoneshe na atulinde na atuepushe na mabaya kama haya. Vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikaona wanawake na wanaume ambao kwamba wamepewa adhabu ya kutokamana na moto na nyuso zao zimekuwa nyeusi na manyoka wamezunguka katika shingo zao, wanawa umauma. Naam, wanakufa kisha wanarudi tena vile vile kama binadamu wa kawaida. Bwana Mtume akauliza kwamba hao ni kina nani? Sayyidina Jibril akasema kwamba hawa ni wale ambao kwamba wanaweka wanakusanya dhahabu na fedha wala hawazitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile anasema nikaona watu ambao kwamba mbele yao kuna nyama ambayo kwamba ni nzuri na kuna nyama ambayo kwamba ni mbaya. La kustaajabisha ni kwamba wao wanachukua ile nyama mbaya wakila na wanaacha nyama ambayo kwamba ni nzuri. Akiulizwa Sayyidina Jibril kwamba hawa ni kina nani, akasema hawa ni ambao kwamba ni wale ambao kwamba atakuwa mtu mmoja ana mke wake mzuri nyumbani, atamwacha yule mke mzuri, atakwenda kumtafuta mwanamke wa haramu alale naye, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Ama mwanamke atakuwa na mume wake mzuri nyumbani, lakini Yule mume mzuri atakwenda kumtafuta mume ambaye kwamba ni wa haramu na alale naye. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde. Asema nikaona wanawake na wanaume ambao kwamba tupu zao za mbele zimepelekwa nyuma na tupu za nyuma zimepelekwa mbele. Naam, na vigongo vya waponda au vya wapiga, na malaika wanawavuta, manake juu ya kwamba nyuso zao ziko chini zinaburutwa, kila wakipigwa basi miili yao hutoa moto. Alipoulizwa Sayyidina Jibril kwamba hawa ni kina nani, akasema kwamba hawa ni wale ambao kwamba wanakuwa na kibri sana na watu. Tahadhari sana na sifa ya kibri. Sifa ya kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kujibamba na sifa ya kibri amechukua sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwanza lini wewe utakuwa Mungu? Huwezi kuwa Mungu madamu Mungu. Kwa hiyo hawa adhabu yao ni hiyo kwamba wao watakuwa tupu zao zimepelekwa za mbele nyuma na za nyuma mbele, na malaika wanawapiga, na kila wakipigwa wanatoa moto katika miili yao. Naam, hawa ni wale ambao kwamba wanawafanyia watu jeuri bila ya haki. Uone kwamba Iblis alipofanya kibri kumfanyia Sayyidina Adam, aliposema kwamba mimi ni bora kuliko huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa zile mbawa zake na akatoka peponi hali ya kuwa ni nani? Ni mal'un. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nikaona wanawake na wanaume moto unaoingia katika tupu zao za nyuma na inatoka katika vifua vyao. Nikasema hawa ni kina nani ya Jibril?